Na hii ni part 3. Itakuwa nzuri sana, itakuwa nzuri sana. Na ukitaka usilale uandike. Kama unataka kulala usiandike, na kama hutaki usilale andika. Haleluya. So nataka nione watu wakiandika. Last tulipokuwa hapa tulikuwa tunajiuliza swali kwamba ni nani wahusika katika maombi. Haleluya. Tunaendelea na hiyo subtopic kwamba ni nani muhusika katika maombi. Unaweza andika hilo swali. Ni nani muhusika katika maombi? Ni nani muhusika katika maombi? Ni nani muhusika katika maombi? Maana ni jambo la kawaida la kujiuliza. Maana watu wanapoomba maombi yao mengi yanamwendea shetani. Yanaendeaje shetani? Maombi yao mengi wanamtaja nani? Shetani. Lakini tulipokuwa hapa last katika somo hili tuliona kwamba maombi inamuhusu Mungu na nani? Na mwanadamu. Maombi ni baina ya Mungu na mwanadamu peke yao. Maombi yanamwendea Mungu. Maombi ni baina ya Mungu na mwanadamu. So sijasema shetani pale. Shetani hayuko hapa. Maana watu maombi yao mengi yanamwendea Ibilisi. Shetani, tunakukamata. Shetani. Sasa maombi ni baina wewe na Mungu. Maombi ni wewe na Mungu. So wahusika wakuu katika maombi ni mwamini na Mungu. Na tulisema kwamba tunapoomba tunamjua Mungu kama Baba. Tunapoomba tunamjua Mungu kama Baba. Na unaweza andika pia, kuwa tu mwepesi wa kuandika haya maneno. Tunapoomba tunamjua Mungu kama Baba, na pia tukasema kwamba tunahitaji kujua karakta ya Baba. Tunahitaji kujua karakta ya Baba, yaani tabia ya Baba. Unapoenda kwenye maombi lazima uwe ni vizuri ujue, yaani jambo la lazima tu kwamba unahitaji kujua karakta ya baba yako ni ipi. Karakta ya baba yako ni ipi? Tunahitaji kujua kabisa, ndio tunapoomba tuwe na uhakika. Ndio tunapoomba, yani tunahitaji kujua karakta ya baba, ndio tunapoomba tuwe na uhakika. Kama hatujui, tutaomba kubahatisha. Kama haujui karakta ya baba yako, utaomba kubahatisha. So tunahitaji kujua karakta ya baba, ndio tunapoomba tuwe na uhakika. Kama hatujui, tutaomba kubahatisha. Tutaomba kubahatisha. Na si jambo nzuri. Eh? Si jambo nzuri. Hebu nikuulize swali. Hebu simama kidogo. Wakati unahitaji la hela na unakuja kwa huyu ndugu akukope hela ama akusaidie hela ama akukopeshe hela, huyu ndugu, kama unajua karakta yake kwamba yeye wakati wote ukienda ukiwa na hitaji la hela, haijalishi kwamba kuna wakati ulichukua hela na hukumrudishia, bora wakati wote unakuja kwake unahitaji hela, yeye karakta yake, wasifu wake ni kukupatia ile hela umehitaji. So kama unajua hivyo, wakati unakuja kwake utakuwa na mitazamo ngapi? Moja ama mbili? Utakuwa na mtazamo moja kwamba nikienda nitapata, nikienda nitapokea kwake. Lakini kama haujui wasifu wake, maybe umeshawahi sikia kwamba wasifu wake, karakta yake, anaangalianga kama ulichukua na hukurudisha, hawezi kukupatia, na ama akikupatia atakupea kidogo. So ukienda kwake pia utakuwa na shaka, leo sijui kama atakuwa na maana akiniangalia we na hasira kidogo, anasema zile ulirudisha, ondoka, sina. Utaenda ukiwa na nia mbili, yani utakuwa na mitazamo mara mbili kwamba sina uhakika naenda, lakini sina uhakika kama atanipatia. Lakini ukishamuelewa utaenda ukiwa na uhakika. So watu wengi wamemsikia Mungu kwa rumors, Watu wamemsikia Mungu kwa rumors. Watu wamemsikia Mungu kutoka kwa watu wasiomjua Mungu. Fununu. Sikia. Huyu ndugu vile nimekuelezea. Hebu nitumie, acha nitumie huyu ndugu. Ndugu, unaweza ukatuelezea karakta ya huyu ndugu? Si ni kweli? Kwa sababu hamjui, si ni kweli? So leo umemwona kidogo. So kama utatoka hapa na unataka kuelezea mtu kuhusu huyu ndugu, unaweza ukaeleza kwa kina kweli? So utaeleza nusu nusu, eh? Pande nzuri na pande mbaya. Lakini kumbe ndani yake hana ubaya, lakini wewe utakapoeleza utaeleza vile nilimuona alifika mahali akaongea na hasira kidogo. So naona kama ni mtu ambaye ana hasira pia. Lakini unakuta kumbe hana. So unakuta Mungu wakati ambapo tulikuja kupokea Injili, Injili tuliyoipata ikiendelea, watu walikuwa hawajajua karakta halisi ya Mungu, wasifu wa Mungu, tabia ya Mungu halisi. Hawakuijua. Sasa nao wakatufundisha huyo Mungu. Na nimesemaje? Wakati haumjui Mungu, hauwezi ukamwelezea Mungu kwa kina. Utamwelezea kwa picha tofauti tofauti. Nuhu, na sio Nuhu, anaitwa Ayubu. Ayubu 42 anasema mahali kwamba alimsikia Mungu kwa rumors. Kama yani alimsikia kwa watu. Hebu tusome kidogo. Tunasoma kidogo Ayubu 42. Usikie Ayubu anasemaje kuhusu Mungu. Ayubu 42 anasema hivi. Anasema ndipo Ayubu 42 kuanzia 1. Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu. No, unasikia bila Ayubu anasema, nimesema maneno nisiyoyafahamu. So Ayubu alisema mambo juu ya Mungu, mambo ambayo hakufahamu, hakuwa na kina, hakuwa na ufahamu kuhusu Mungu, lakini haliropoka tu. Anasema nimefanya nini? Nimesema maneno, hiyo namba 3. Nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua. Haleluya. So anasema sikiliza na kuzii naam. Nafikia ni hapo tu. Ayubu anasema kwamba nilisema mambo nisiyo yafahamu. Ukisoma tafsiri nyingine ya Biblia anasema kwamba nilisikia habari zako kwa rumors. Maanake alisikia tu kwa watu ambao na wao pia hawakuwa na ufahamu kumhusu nani? Ndio sababu nimesema unapokuwa katika maombi lazima ujue unaomba kwa baba yako, lazima uwe umejua tabia yake, character, wasifu wa baba yako ni upi unapomwendea. Haleluya. Wewe unaelewa, wale ambao mmekuwa na baba, mimi babangu alikuwa mkali sana, akinywa pombe alikuwa akunywa mkali sana. So ulikuwa ukimwendea unaelewa, unaenda akiwa na mti, eh? Kama hajakunywa, si ni kweli? Lakini Mungu hanywi pombe, eh? Mungu akasiriki. So siku zote anakuanga, yani Mungu siku zote ni upe. So ukienda kwake unajuaje? Mungu wangu ni upendo, ama baba yangu ni upendo. Na tulisema kwamba mapenzi ya Mungu hayafichiki. Haleluya. Mapenzi ya Mungu hayafanyi nini? Hayafichiki. Mapenzi ya Mungu hayafichiki, hayafichiki. Na tukasema kwamba watu wengi wamefundisha kwamba Mungu anaangalia viekeso fulani. Unapoenda kuomba Mungu, unasikia unaambiwa kwamba Mungu anaangalia viekeso fulani. Umetubu, umetoa fungu la kumi, sijui umefanya ABCD. Na tukasema kwamba ndani ya wasifu wa Mungu kulingana na vile Yakobo anafundisha, anasema Mungu si kikeukeu. Yeye si kifuli cha kukeuka keuka, hapatiliki patiliki. Yeye ako pale jana, leo na milele, yeye ni yule yule. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. So nataka tuendelee, nimekusia tu kidogo mambo ambayo tulijifunza last, na nataka tukikaa hapo tutakaa sana. Nataka tuendelee na Na tulikuta kwamba wahusika wa maombi ni Mungu na mwanadamu, ama ni mwanadamu na Mungu, ni mwanadamu na Mungu. So maombi yako wakati wote unapoomba yanafaa yamwelekee nani? Mungu. Yanamwelekea Mungu yuko wapi? So maombi yako Mungu yuko ndani yako. Yesu Kristo anakaa ndani yetu. So maombi yetu hayaendi nje. Haleluya. Kama unataka Mungu akujibu majibu ya by the way, Mungu ajibu watu. Mungu ameshatoa majibu ndani ya Kristo, na huyo Kristo yu ndani yako. So wewe unapoenda kuomba unaenda kupokea, si kwamba unaenda Mungu akujibu, wewe unaenda kupokea kutoka kwake. Haleluya. Ndio sababu watu wameomba alafu wanangojea mpaka kesho Mungu atajibu. Na anasemaje? Si maandiko iko clear tu inasema kwamba ametukirimia utajiri wote ndani ya Kristo. So ndani ya Kristo amefanya kila kitu tunachohitaji. Naposema hivyo, ondoa mtazamo wa kusema kwamba unapoenda kwa Mungu uombe mashamba. Unaomba watoto, si unaomba kazi, nipe kazi. Vitu ambavyo viko nje ambavyo unaweza pata kwa mtu.
Akupe mke mwema.
Yaani mambo ambayo mtu anaweza akatoa au tukisumbui kwa yale. Ndio sababu unapoenda unaona nyaraka zinapofundisha kuomba, hakuna mahali walikuwa wanafika mahali alafu wanaanza kusema hivi. Sasa tuombee mahitaji yetu, watu wako hapa hawana kazi, kuna ndoa hapa sina shida, wengine wanahitaji kuoa na kuoleka, tuwaombee. Hautakuta maombi kama yale. Walikuwa wakati wote wakiomba, wanaomba kuhusiana na mambo ya rohoni. Haleluya. Lakini inapokuja kwa masuala ya kawaida, Paulo anasema na yule ambaye anataka kuoa na aoe ampendaye. Sawa, kama unataka kuoa uoe umpendaye. Wewe ndio utaona. Haleluya. So kama utamuomba Mungu ni kwamba nguvu zake za kiungu sikusaidie ufanye uamuzi ulio bora. Usifanye uamuzi wa kibinadamu wa ovyo ovyo tu. Ufanye uamuzi ambao utakuwa mzuri. Haleluya. Lakini si kuanza kuomba Mungu nipe ndoa Bwana, utakaa hapo sana. Yeah? So tunaomba concerning mambo ya rohoni. Haleluya. Kuchaa maarifa ya Mungu ndani yetu, watu kukua katika neema ya kumjua Kristo. Tunaomba. Haleluya. So tusomewe wapi? Taka tuone kitu hapa. Yakobo alituambia kwamba baba yetu hatafuti makosa kwetu. Haleluya. Wakati unapomwendea baba yako unafaa ujue hatafuti makosa. So ukishajua kwamba baba hatafuti makosa, basi utajua kwamba kila wakati ni mpeanaji, ni mtoaji. Haleluya. Yaani ukishajua kwamba baba yangu huwa hatafuti makosa wakati wote ninapomwendea, so nitajua obvious, yani automatically baba yangu ni mtoaji. Baba hana jibu la yes, no ama wait. Yeye anaitwaje? Ni mtoaji. Is a giver. Yaani yeye ni wa kutoa. Ako always ni mtoaji. Maana ulifundishwaje?
Siali.
Anasemaje ukiomba? Utarajia majibu ngapi?
Tatu.
Matatu.
Wait.
Either yes, wait or no.
Wait.
Lakini hiyo si wasifu wa nani? Wa baba yako. Kama utamsikia mwingine akisema hivyo, ujue huyo naye ni baba yake. Lakini baba yako wewe ni tofauti na baba yake. Wako hana yes, hana no, hana wait. Yeye anaitwaje? Mtoaji. Haleluya. Huyo ndio baba tunayemwabudu. Matthew chapter 5, 45 to 48. Kwanza tusomee John chapter 3. John chapter 3, mmoja akifungua Matthew 5, 45 to 48, mwingine atufungulie John chapter 3, 16. Usisome off word please. Fungua Biblia hata kama unaijua. Anasema hivi. Anasema hivi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. So anaitwa mtoaji, akamtoa. Aliupenda ulimwengu akafanyaje?
Akamtoa.
Akatoa. So yeye anaitwa nani?
Toaji.
Mtoaji. Yeye anaitwa mtoaji. So alimtoa, alitoa mwanawe Mwanawe pekee. Asa anasema ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. So uzima umo katika mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Uzima umo katika mwana wa Mungu. So ona, kama Mungu alimtoa mwanawe pekee, alimtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima, inadhihirisha kwamba Mungu alitoa the best. Si kama unanipata? Mungu alitoa the best. Haleluya! Alitoa uzima, anasema ili kila mwaminie asipotee. Maanake alitoa kilicho chema. Ndio sababu Yakobo anasema kila kutoa na kila kutoa na kila kitolewacho kilicho chema kinatoka juu kwa Baba wa mianga.
Na kila kitolewacho.
Manake anatoa, kama ametoa uzima ili watu wasife, manake Baba anatoa the best, anatoa kilicho chema. Ukiona kisicho chema akitokani na nani? Na baba yako. Watu wako fani sana. Yaani pastor, unataka kumaanisha tupate tu mema peke yake, tusipate na mabaya? Ninarudia kusema, ukiona mabaya ujue hayatokani na nani? Na Baba. Yesu alipokuja akasemaje? Kazi ya Ibilisi ni kufanyaje?
Kuiba, kuharibu na kuangamiza.
Kuiba, kuharibu, lakini yeye amekuja wawe na so yeye anatoa nini?
Kuangamiza. Uzima.
Uzima, uzima. So anatoa the best. Utoaji wa Mungu ni ulio kamili. Ndio sababu maandiko yanasema baraka ya Mungu ama baraka za Mungu hazina majuto.
Majuto.
Haleluya!
Eh.
Wewe, baraka za Mungu hazina nini?
Majuto.
Baraka za Mungu hazina nini?
Majuto.
Baraka za Mungu hazina nini? Baraka za Mungu hazina nini?
Majuto.
Kasi na majuto,
Eh.
biashara ina majuto,
Eh.
ndoa ina majuto.
Mengi.
Ai. So kumbe kuna baraka ya Mungu na kuna si baraka ya Mungu. Haleluya! Maana ile ambayo ina majuto inamaanisha si baraka kwa Mungu, lakini ile ambayo haina majuto ndiyo baraka ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Haleluya! Ndio sababu kanisani ni vibaya sana. Kanisa linafaa lifike mahali hata ukinunua ndege wewe si ushuhuda kutuletea kanisani. Haleluya! Hata ukinunua na hiyo gari la moshi ile refu sana, kama ile ndugu niliwasomea hapa alisema kwamba tutafanya dhambi kimbia kama sijui nini, trailer reli si ya nini na nini, unaelewa ya Kijapani ile. Hata ukinunua hiyo si ushuhuda wa wana wa Mungu, maana haitatujenga sisi katika mambo ya rohoni. Haleluya! Ushuhuda wako ni ucha kutuambia nilikuwa sielewi kusoma Biblia, sijui stati ni nini, lakini sasa tangu nimekaa hapa miezi 3 naweza nikasoma Biblia na nikaelewa.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Nilikuwa siwezi omba hata takatano, nilikuwa siwezi omba kwa lugha, lakini miezi 3 nimekaa naweza ongea kwa, naweza nena kwa lugha, yaani naweza omba katika roho. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Baraka za Mungu hasina nini?
Majuto.
Hebu Mathayo inasemaje hiyo?
40.
45 to 48, chapter 5.
Mathayo 5 48.
Yeah.
45, sorry.
Yeah.
Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema,
Yeye huangazia jua lake.
waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watosha ushuru, je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu na wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Jameni, nataka hapa tujue kwamba Yesu hajaenda wapi? Hajaenda msalabani. Haleluya. Yesu hajakufa na hajafufuka. Ndiye anatoa hizi habari.
Anasema ili mpate kuwa wana
Wako kamilifu.
44 anasema, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu. Acha tuanze hapa nyuma 43. Mumesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako.
Adui yako.
Yesu anasema, nataka kusikie, anasemaje? Mumesikia kwamba imenenwa. Mumesikia kwamba ilikuwa imenenwa wapi?
Torati.
Kwa Torati ya Musa, kwa wale ambao walikataa kufanya nini?
Kuamini.
Kuamini katika ahadi. Ndio walipewa kongwa la Torati. Yaani kongwa la hii ni kongwa kabisa hii. Lakini anasemaje? Yesu anasemaje? Lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanao waudhi.
Wanao waudhi.
So mumesikia imenenwa mahali, penda jirani, lakini adui ufanyeje?
Mchukie.
Lakini yeye anasemaje? Sasa kumbe wanadamu, pande ya wanadamu anaweza akampenda jirani, lakini yule ambaye amemkosea akafanyaje?
Akamchukia.
Huo ni utoaji wa mtu wa mwanadamu. Lakini yeye anasema utoaji wake anaposema kwamba lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu. Number one, hawezi kuambia mpenda adui wako kama yeye mwenyewe hajafanyaje.
Hajampenda.
Na by the way, tuelewe hivi, Yesu anapozungumza kwamba wapendeni adui zenu, wewe mwana wa Mungu usiwe umemfanya mtu kuwa adui yako. Ni mtu mwingine anahitaji kukuona wewe kwamba ni adui kwake. Statement hiyo uielewe. Mungu hajawahi wachukia watu. Hawezi kuwa alienda msalabani kama ungali mwenye dhambi alafu aseme kwamba wewe ni adui yake. Wewe mwanadamu, sikia, Adamu alipokosea, Adamu alipoanguka, nani alikimbia? Mtu ambaye amekimbia akajificha, akajifunika na matawi. Huyu mtu alimuonaje Mungu? Akinipata atafanyaje? Leo atanimaliza. So yeye alimuona Mungu ni nani? Adui kwake. Lakini Mungu bado alikuwa na upendo kwake. Ndio sababu alifanyaje? Alimtafuta. So wewe mwana wa Mungu hauna adui. Adui ni mmoja, ni Ibilisi, na huyo Ibilisi yuko miguuni mwako, kwa sababu kifo, mauti ya Kristo yalishinda shetani. Kristo akufa akafufuka. Shetani alifuliwa enzi kabisa. So yuko wapi? Miguuni mwako. Yuko chini, yaani shetani yuko chini ya mamlaka yako. Unaweza ukamcontrol. Maanake mtu ambaye mnapikana na yeye inamaanisha ana nguvu. Kweli si kweli? Mtu ambaye hana nguvu unapikana na yeye. So watu kila saa fire chomeka, fire chomeka, tunakukamata, tunakufunga. Nashangaa ukiandika haya mambo kwenye mitandao, kuna jamaa tu naye ananifuatilia tu. Ananifuatilia na anapinga kabisa, anapinga kwa njaro nyingine ya ajabu. Niliwasomea hapa fundisho lake, unakumbuka? Yule wa madhabahu yule. Eh? Maana ni wale wanarusha mioto, wanafunja madhabahu wale na maroho inafuata watu. Kuna ingine aliandika kwamba Yesu alisema watu waende wakombolewe, watolewe mapepo. Yaani so unaelewa? Watolewe mapepo. Sasa unajua unaweza toa mtu pepo lakini bado hajaokoka. Na by the way, watu wote ambao Yesu aliwatoa mapepo alipokuwa duniani, wote walikuwa wajaokoka. Ndio sababu Yesu akapeana mfano kwamba pepo amtokapo mtu alafu akaenda anakosa mahali pa kukaa, anarudi kuangalia nyumba yake, akikuta ichasafishwa, anafanyaje? Anaitana, wanakuja wakiwa wengi, wanane hivi, saba saba, na pamoja na yeye, si ni kama nane. So maana yake kwamba pepo amtokapo mtu, unaweza ukamtoa wewe mwana wa Mungu, unaweza ukakemea pepo kwa mtu ambaye hajaamini na pepo akamtoka. Lakini huyo mtu kama hataamini katika Injili, pepo atakapokuja atakuta bado kuna nyumba yake iko vile ilivyokuwa, na atafanya nini? Ataingia. Lakini kama atakuta huyu mtu ameamini katika Injili, Pepo ataingia kweli? So hawezi ingia. So hakuna mapepo ndani ya wana wa Mungu. Wewe unapata wana wa Mungu unawakemea mapepo na watoa wapi? Kama unakemea mapepo kwa wana wa Mungu alafu wanapika soma, wanafingirika kanisani, ni kwa sababu ya kila wewe unawakulisha mwenyewe. Umewaaminisha vitu ambavyo haviko. Ndio sababu wanafanyaje? Wanapingirika kanisani. Fundisha wana wa Mungu wafikie kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo, wapate kujiona ndani ya kioo. Wanapomtazama Kristo wajione wenyewe. Pepo hakukaa ndani ya Kristo. Pepo hajakaa ndani ya kina mitume, akina Paulo, pepo hakukaa ndani. Hakuna wakati tunaona Paulo wanaenda kanisani anaanza kukemea mapepo. Kuna siku moja, kuna ndugu kanisani alichukua mke wa baba yake. Paulo alipoenda hakusema leteni huyu ndugu ana pepo la usharati. Ulisikia? Hakusema mleteni tukemee pepo la usharati. Aliona ni mambo ya ashauriwe, maana hana pepo la usharati. Mawazo yake si sawa, afikiri sawa. Arudishwe katika namna ya kufikiri, katika mind. Arudi katika senses zake, ajue kwamba alisamehewa, alisafishwa, yeye ni hekalu la Roho Mtakatifu. Atembee katika asili yake, atembee kama Mungu alivyomfanya. Haleluya! Jamaa wanapinga kweli. Naangalia anacheka, anasema tusonge mbele. So anasema hivi, anasema kwamba lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Baba wewe sema hivyo kama yeye ana hasira na watu. So hiyo ni character ya baba. Anapenda nini? Wote wanaomchukia. Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, wanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Anaposema jua na mambo ya mvua, anatumia lugha ya picha kuelezea utoaji wa Mungu. Nataka unielewe vizuri. Amesema wafanya nini? Uangazia jua lake waovu na wema, uwanyeshea mvua wenye haki na wasio. Ametumia uangazia jua, uwanyeshea mvua kama lugha ya picha kuelezea utoaji wa nani? Wa Mungu. Kwamba Baba yeye anapakui watu. Haleluya. Ukienda kwake atatoa nini? Kari. Kasi. Eh? Atatoa nini? Atatoa nini?
Visa.
Anatoa visa. Eh? Anatoa msamaha. Ondoleo la dhambi. Haleluya. Maana ukisema baba ananyeshea watu mvua, wakati mvua inanyesha inaangamiza watu, hiyo ni karakta ya baba. Wewe leo hii inanyesha kwako, maji haingii, nyumba yako haitondoki maji, wewe unasema baba ni mzuri, leo umetunyesheshe, umetupa mvua kweli. Na kuna mwingine maji imejaa mpaka hana mahali pa kulala, naye anasimama anaombaje? Eh? So yeye ametumia tu lugha ya picha kuelezea utoaji wa nani? Si baba, mambo ya mvua na mambo ya jua. Ndio sababu kama unajua kuna vitu zingine kama Mungu angekuwa ndiye anafanya, kuna wakati kuna wana baridi nyingi. Kwa nini usiombe Mungu kwamba Mungu, mimi ni mwanao, isichukue muda sasa hivi jua chomoka. Eh? Eh? Snow? Yeah. Si kiumbe ya Mungu. Yaani unaona vitu vingi vimekuwa creative na watu. Mwanadamu aliumbwa aishi maisha marefu mno. Lakini mwanadamu dhambi inapoongezeka anakuwa na knowledge nyingi ya kufanya vitu vya ajabu ajabu. Mpaka leo mwenyewe anatengeneza sumu ambayo anaweza kuikula imuue pole pole. Ama sio hivyo? Eh? Hizi chemical zinakunyonganga tu pole pole. Kwani mapressure inatoka wapi? Magonjwa ya mioyo. Yaani wenye maarifa yamekuwa zaidi mpaka mwanadamu mwenyewe anatengeneza. Hebu nikuulize, nani alitengeneza hii stima?
Hii stima inaweza kukuua. Baraka ya Mungu ina majuto.
Hapana.
So hii ni baraka ya Mungu. Ni kama talent. Talent haitokani na Mungu. Hizo vitu mnasikianga talent, sijui ati kuna talent ya uimbaji.
Eh.
Eh?
Mungu
Alafu unasikia shetani na amewapea wake sauti nzuri. Sasa shetani kapeana sauti na Mungu kapeani apeani kwa wake. Tutajifunza siku moja kuhusu talent. Inaitwa talents, eh?
Talanta.
Hizo talents. Sijui unasikia talent ile ya sanaa, sijui unasikia huyu ana yake ya kufanya nini. Kuna watu wana vituko vituko, anaweza kunja hii mikutu vitu vingine afanya tu hivi. Wewe ukijaribu kufanya eh? Unajua kuna mtu anaweza tingiza sikio moja.
Eh.
Kuna mtu anaweza lamba hapa.
Eh.
Kuna mtu kijana mwingine tulikuwa naye shuleni, hii kitola alikuwa anakichezesha kama nyoka, anafanya na inafanya tu hivi kama inatembea tu hivi kama nyoka yenyewe. Na wewe ukijaribu hata unafanya hivi wapi?
Kama mwingine alikuwa afanye hizi zote hizi.
Angalia.
Hizi zote tu hizi.
Yeah.
Ongea kama
So kuna vitu ambavyo vimetokana na hali ya mwanadamu. Haleluya. Lakini sasa watu wao wanasemaje? Mungu ndio kafanya nini?
Amembariki na talanta.
Ati. So huyu Mungu ni mchoyo, anapea huyu talanta inamletea mishahara na huyu mwingine amenyimwa. Mungu kafanya hivyo. Ndio sababu utoaji wa Mungu, wote wanaomwamini Kristo, kama ni kunena kwa lugha, wote wanahitaji kunena. Haleluya, haleluya. Kama ni kutoa neno la maarifa, wote. Ndio sababu Paulo anasemaje? Unapokutanika kila mtu ana saburi, kila mtu kunena kwa lugha, kila mtu sijui ana nini, yaani manake wote. Maana utoaji wa Mungu, roho ni mmoja, roho ni yule yule, manake ni kisima kile kile anachotoa kwa huyu. Yani wakati roho amekuja ndani yako, kila ameleta kwako ndiye ameleta kwangu, ndiye ameleta kwa huyu. So ukitaka kuhudumu katika zile huduma, yani kuhudumu katika yale mambo ya rohoni, unahitaji kukua katika neno la Mungu. Hatimaye unajifunza, ndio haya mambo yanafanya nini? Unaanza kuelewa namna ya kufanya nini? Kuyatumia. Yanaanza kuchipuka ndani yako, unaanza kuona kumbe naweza nena katika roho. Haleluya. Naweza tabiri. Haleluya. Lakini sasa unakuta watu wamejumlisha baraka mambo ya kawaida ya wanadamu wakaleta tena kanisani. Ati wenye talanta ya Mungu.
Wenye vipaji.
Eh?
Wenye vipaji.
So anasema kwamba ili anasema mfanye hivyo, muwaombee, nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea naye. Na 43, maana mkiwapenda nini, unaelewa? So hapa anasisitiza tu kusema tabia yake. Haleluya, tabia ya Mungu. Anasema watu wote wafanye nini? Wanapendwa. Alisemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu. Alipopenda ulimwengu, alipenda ulimwengu wote. Na ni mapenzi ya Mungu kila mwanadamu afanye nini?
Amen.
Aokolewe. Haleluya. So Baba adoi kwa sababu ya kile mtu ametenda. Kama amesema uwanyeshea, uangazia jua waovu na wabaya, ama wanyeshea waovu na wabaya. So Baba adoi kwa sababu ya kile mtu ametenda. Baba afanye nini? Baba atoi kwa sababu ya kile mtu ametenda. Baba atoi kwa sababu ya kile mtu ametenda. Si kwamba unatenda kitu ndio Baba naye atende kwako. Hapana. Kama unahitaji ukiamini Injili unapokea uzima. Hakuna karama ambayo wewe utahitaji kufanya ndani. Hapana. Hauhitaji juhudi yako, wewe unahitaji tu kuamini. So Baba hatoi kwa sababu ya kile mtu ametenda. Hiyo ni tabia ya mwanadamu. Mwanadamu ndio anatoa kwa sababu ya kile ambacho umemfanyia. Haleluya. Unamfanyia mema naye anakuonyesha mema. Ukimfanyia mabaya anafanyaje?
Mabaya.
Anakufanyia mabaya. 2 Corinthians chapter 5:19. Sasa nataka nione kila mtu ameinama, tuandike haya maneno haraka haraka. 2 Corinthians chapter 5:19, tusomewe. Anasemaje?
Waraka wa pili wa Korintho.
Yeah.
5:19.
Yeah.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo.
akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
So Kristo alipokuwa anateswa, Mungu alikuwa wapi? Ndani yake.
Ndani ya Kristo.
Kristo alipokufa, Mungu alikuwa wapi?
Ndani yake.
So lengo la Mungu ndani ya Kristo ilikuwa ni kufanya nini?
Kupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao.
Kupatanisha ulimwengu na nafsi yake ili asifanye nini? Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo. Haleluya!
Amen.
Hebu anza kusoma moja, inasema mahali tu umeanzia hapo.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake,
Ehe. Ya. Akiupatanisha
mwengu nafsi yake, asiwahesabie makosa yao.
na ili asifanye nini? So Mungu anahesabu maovu ya ulimwengu eh?
Hapana, hapana.
Yaani tuangalia vile Mungu alivyo tu kwamba watu wana vituko vya watu wote, dhambi zote ambazo watu wanafanya duniani. Mungu hana rekodi ambayo anaandika popote. Ya anangojea ufanye nini? Upokee injili ufanye nini? Uamini. So Mungu ahesabu makosa kwa mwanadamu. Naweza andika hiyo ni topic ni note. Note. Unapomwendea Mungu ambaye ni baba yako, uwe na akili kwamba Mungu ahesabu makosa ya mwanadamu. Maanake unapomwendea Mungu, acha kujiangalia angalia, sijui leo sijatubu, leo sijafanya hivi, sijui atanionaje. Yeye aangalii makosa ya wanadamu, hahesabu makosa, hahesabu makosa. Upati mfano, haupati ulinzi kwa sababu umetoa fungu la kumi. Haupati ulinzi kwa sababu umetoa fungu la kumi. Nimesema Baba hatafuti nini? Hatafuti makosa kwa wanadamu, hatafuti makosa ama hahesabu makosa. So Mungu afanye nini? Huwezi ukapata ulinzi kwake kwa sababu umetoa fungu la kumi. Yaani anaangalia anasema unakuja kuomba ulinzi lakini fungu la kumi hujatoa. Hapana, yeye aangalii. Utoaji wa Mungu aangalii vyekezo, hana masharti katika utoaji wake. Utoaji wa Mungu aangalii vyekezo na hana masharti katika utoaji wake. Utoaji wa Mungu, utoaji wa Mungu aangalii vyekezo na masharti, aangalii vyekezo na masharti. Yaani hana masharti katika utoaji wake. Hana hajaweka masharti katika utoaji wake. Unotice haya mambo chini ili itakusaidia unapoenda kwa maombi. Tutafika huko mbele pia tutajifunza prayer items. So ni vyema, unajua mimi nashangaa wakati mwingine kanisa, kwa nyumba watu kuna vipindi wanafuatilia sana kwa TV. Na wewe unajua tu vizuri kwamba kipindi ukifuatilia kipindi ndio kinakuwa nini? Kitamu. Si ni kweli? Lakini hiki chenye unakutakuta tu kimeanzia anzia hapa kama saa hii kuna Sora. Sora mimi sioni utamu wake kwa sababu sifuatilii. Haleluya. Lakini wenye wanafuatilia ukiwaambia Sora si nzuri watakwambia wewe wacha zako wewe.
Kweli.
So ukitaka unapofuatilia, tutakapokuwa tukipanda panda tufike mahali tunajifundisha prayer items, kama waamini wanafaa waombe prayer items kani, utakuwa na furaha kuandika kwa sababu umetoka mwanzo. Haleluya. Utakuwa umetoka mwanzo. So kutoa kwake hakuko na msingi kama vile wewe unavyoomba. Andika hiyo. Andika kutoa kwake, kutoa kwake ambaye ni Mungu. Kutoa kwake hakuko na msingi kama vile wewe unavyoomba. Kutoa kwake, namaanisha kutoa kwa Mungu, hakuko na msingi kama vile wewe unavyoomba. Yaani utoaji wa Mungu hauna msingi kwamba lazima uombe hivi ndio sasa naye yaani unapoenda kwa Mungu anasema lazima nikiomba hivi ndio Mungu atanipa. Nisipoomba hivi Mungu hatanipa. Kutoa kwake hakuko na msingi kama vile wewe unavyoomba, lakini katika tabia yake, lakini katika tabia yake. So utoaji wa Mungu unategemea tabia ya Mungu, si kama vile wewe unavyoomba. Utoaji wa Mungu inategemea tabia ama wasifu wake, inategemea karakta yake.
Sio vile wewe unavyoomba. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nipeane kwa mfano. Peane mfano kidogo. Unakuja kwangu kuniomba kitu. Alafu wakati unakuja, kama utoaji wangu unategemea tabia yangu tu ya utoaji, sitaangalia makosa kwako. Unanipata? Lakini kama utoaji wangu utategemea namna unavyoomba, utakavyokuja kuniomba, wakati utakuja alafu unasemaje? Una 5,000 nisaidie. Nilikuwa naomba unipe shilingi 500. Nitaanza kujiuliza hata una aibu?
Nikupe.
Wewe si nyenyekea.
Ama sema nataka unipe.
Nataka unipe. Kwani nikupe umenifanyia kazi?
Ulinipea nikuwekee.
Ulinipea nikuwekee. Unaelewa? So kama utoaji wako unategemea namna mtu atakuja kukuomba, lazima utakuwa na viekezo na masharti fulani. Si ni kweli? Lakini kama utoaji wako hautegemei vile mtu anavyoomba, maanake anapokuja haijalishi vile atakavyoomba, utamuelewa. Haleluya. So akija akisema kwamba wewe nipe, utajua kwamba hata akikosa ngatabu hivyo atafunzwa pole pole akifanya nini? Asi kama unanipata. Sasa kuna mambo mengine unaangalia unasema ni kama for example tuseme kwamba Matthew saa hii ameendelea vizuri. Sijui wacha niseme sister ama mke wa Morgan. Mrs. Morgan akija hapa anza kutufundisha neno. So unajua tu hata akipotea potea tu, akipotea potea tunamuelewa, si ni kweli? Hatuna shida. Kwa sababu tunajua atmo utaendelea kukaa katika neno la kweli. Utapata nuru, utapata ufahamu ulio sahihi. Mwenyewe utakuja kukuregret, yani utakuja kujiulizanga huko nyuma, nilikuwa nasemanga hivi kweli, nilikuwa nafanyanga hivi kweli, nilikuwa na akili nzuri kweli. Lakini sasa Paulo anasema nilipokuwa mtoto nilisema kama mtoto.
Mtoto.
Lakini sasa mimi ni mtu mzima, nasema kama mtu mzima.
Mzima. Mzima.
Paulo anaposema hivyo, maana kuna mambo alipokuwa anahudumu katika kanisa, kuna mambo ambayo alikuwa, for example, angenena kwa Luka, angenena tu kwa Luka alafu anaacha hivyo hivyo. Hata utafsiri hiyo Luka anaomba tu alafu ataenda. So maana yake alikuwa anafanya hivyo vitu vyote kwa sababu alikuwa mtoto bado, mtoto mchanga wakati ule. Yaani Luka kwamba alikuwa hacha grow, hachakuwa katika ufahamu wake. Lakini unapokuwa katika ufahamu unabadilisha namna ya kufikiri, namna unavyofahamu na namna unavyofanya nini, unavyosema. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
So hatuna shida Sister Nancy ukija hapa ukasema kwamba unataka leo unataka kutufundisha, hatuna shida. Tutakusaidia zaidi. Na kwanza nyinyi hamjui, sijui watu nyinyi bwana nawashangaa sana. Yaani hapa ni mahali ambapo pana uzuri sana. Yaani unaweza kuja hapa alafu unasaidiwa mpaka unasaidiwa kuhubiri. Si ni sawa kabisa? Maana mahali ambapo ungeenda, yani patana tungekuacha ungeharibikianga hivi, unaona wanakusaidia tu nuru mpaka unasema ni kweli hapa sawa kabisa. Sasa unaweza toka hapa umesaidiwa mpaka ukachengwa mpaka ukasema kweli, nikirudi next sitakuwa kama jana, sitakuwa kama leo, nitakuwa zaidi. Haleluya. So utoaji wa Mungu utegemei vile unavyoomba, bali inategemea tabia yake. Haitegemei wewe unaomba vipi, inategemea karakta yake. Maana watu wengine walikuambiaje? Ukiomba uangalie kwa madhabahu, usiangalie kwa ukuta. Ukiomba kama uinui mikono, Mungu hata kwanza kuna hei. Hizi injili zinajiita utakatifu, sijui topa na utakatifu, hizi vitu zote. Wengine wakaja wakatuambia Mungu ameleta ufunuo, anasema kwamba tunapoomba tuinue mikono yote juu na tunapoabudu. Zile nyimbo za kuabudu hizo. Ukiinua mkono mmoja, Mungu apokei mambo yako. Sasa ikawa ukiinua mkono mmoja, unless kama wewe ni mwimbaji una mic. Na kama huna mic zote, sasa jamaa wamewekwa kwa kitu kinaitwa msiko.
Wakati wanaabudu. Ukichoka kuna cha kufanya hivi. Sawa, wewe unavumilia, hata afadhali ufanye hivi kidogo kidogo umerudisha. Huo si msiko.
Nilikuwa naangalia video moja ile ya kanisa ya Paul Riga.
Yeah.
So nikaona waliambiwa kila mtu ainue mkono juu.
Yeah.
Nikaona kila mtu wamechukua wameinua mkono juu.
Eh? Yeah.
Nikawashangaa. Na nikakuja nikakumbuka, oh, waliambiwa wakisema uinue mkono ukatae kuinua, utaenda jehanamu.
Eh. Yeah. Basi.
So inabidi tu hawataki kwenda jehanamu.
Tukisema tusimame, wewe umeketi. Kile tu tunafaa tuanze kukufundisha ni nidhamu. Haleluya. Sisi wala kusema ati sasa umekosa kutii, wewe ni wa wapi? Wa jehanamu. Hakuna mambo ya jehanamu hapa. Wewe tu ni una misbehave. Haleluya.
Ni adabu hauna.
Watu eh?
Ni adabu hauna.
Ni adabu tu unajua. Wewe ufunze tu adabu, ushike adabu na tusonge mbele. Tusianze kukutishia na moto wa jehanamu. Haleluya. Yakobo, tusome pale Yakobo 1:1-5. Mtoto leo ndezi anaongea. Ya, hao mama na kupembeleza watoto wanashindwa. Akikaa hapo hata piga kelele, mimi najua tu. Atanyamaza tu.
Ah, wametuzoea.
Wamewazoea watoto, msizoee wa mama nanyi.
Eh, unajua wazee wanakaa mbalimbali na watu kidogo.
Asimi nafikiria wasee ndio watoto wanafaa walie sana wakifika kwa wasee.
But
Lakini hao wasee nashangaa wakibeba hao watoto wanakuwa tu kimya. Sana ametulia. Hebu soma usikie. First nini Yakobo 1:1-5 kwa haraka kidogo.
Waraka wa Yakobo 1:1.
Yeah.
Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika.
Yeah. Yes.
Salamu ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni
Amesema salamu. Eh? Sinauliza wewe msomaji.
salamu.
Wanawasalimia? Eh? Ni wana wapi hapo?
Moja hiyo verse 1.
Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo kwa kabila 12 waliotawanyika, salamu.
Walio salamu.
Akumbe salamu ni nzuri pia. Kumbe kuja tu hapa na usalimia watu wa mchamboni. Unajua wakati mwingine si lazima useme Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu kaja ukasema hamchamboni.
sasa
Maana imagine nilikwambia una heri, wewe ulikuwa hujazama kwenye matope. Sisi tulifundishwa mpaka kwamba yani mtu akija akasema kwamba habari zenu, yani mnamwangalia hivi kwanza, namba 1 hamtajibu, namba 2 mnamwangalia huyu ameokoka. So mlitarajia semeje?
Bwana Yesu asifiwe.
Hapo ndio sasa ameokoka. Lakini mtu akija aseme salamu, shida iko wapi? Hamchamboni?
Vile alikuwa tumezoea nini, hamjambo wasafiri wa mbinguni,
Yeah. Salamia watu.
hamjambo wasafiri wa mbinguni.
Haleluya. Paulo wanakaa walikuwa wasasi wazuri. Hata ni kama wako kupita pitanga tu watu. Walikuwa watu, maana unapita mtu unaenda. Alafu unakumbuka na huyu mtu anahitaji injili. Na sasa nilimpita. Sasa nikirudi hapa ananiuliza wewe si ulinipita tu vizuri. Sasa ni vizuri kuwa mtu wa kusalamia tu watu. Humjui msalamie. Haleluya. Ehe, anasemaje?
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu.
Yeah. So Yakobo akiandika, anaandikia kanisa ambalo yani waamini ambao walikuwa uhamishoni, si ni kweli? Waliotawanyika, maanake walikuwa wametawanyika kwa sababu ya persecution. Haleluya.
Amen.
Kulikuwa na persecution, na unaelewa, acha tuseme tu kweli. Sisi wenye tuko hapa. Acha tuseme persecution iko Kawangware, iko hapa Nairobi ama hapa Kawangware kwa jicho ya kanisa. Unajua utakanyaka, wewe utaenda tofauti, huyu ataenda huku, huyu ataenda, unaelewa? Maybe watu watano wameangukia huku, wengine wameenda huku. So mnakuwa mmeenda hamko pamoja tena, umeenda yani umeenda mmetawanyika. Sasa mnakuwa mnapitia dhiki. So hili kanisa ilikuwa ni wakati wa persecution. So nataka uelewe wakati wa persecution, Yakobo anawaambia acha kanisa wakati wa persecution. Anawaambiaje?
Nawaambia ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu.
Ehe. Hesabuni kwa yani katika persecution, katika mateso kwa ajili ya nini?
Wanateswa kwa ajili ya walikuwa wanateswa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Injili. Alafu unawaambiaje? Hesabuni So ukiwa kwenye mateso kwa ajili ya Injili ufanye nini?
Kuwa ni furaha tupu. Sababu kuwa furaha.
Leo hii mhubiri akitukanwa kanisani,
Atakulaani.
Atakulaani, atakukabidhi kwa shetani.
Atakutenda.
Eh?
Tatengwa.